Siku chache iliyopita kumetokea maneno pale kotini pale. Sasa watu wanauliza, wewe Riggy G na ni mtu ya kusema ukweli, mbona hujaongea? Mimi nilishangaa nikashindwa kuongea. Unajua unaweza shangaa ushindwe kuongea. Yale maneno tunasikia pale kotini, ati kuna chama ati ya kutetea ati wanaume waoe wanaume, ati wamama waoe wamama. Sasa hiyo ni mambo gani hiyo? Hiyo ni mambo gani? Sasa mimi nauliza, hata wale wanapitisha hiyo maneno na hatuna ubaya na kotini. Sasa mama akioa mama mwingine wataambiana nini? Mama mtaambiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani. Hiyo ni kinyume na vile sisi tunaamini. Na sisi tunasema kiongozi wa nchi hii ni mcha Mungu. He is a man of faith. He'll do what needs to be done. In any case, we have our traditions and customs, and what they are suggesting is repugnant to morality and justice and our way of life. Kwa hivyo hiyo maneno sisi hatuko hapo. Ama nyinyi mko hapo wamama? Sasa si wamama wako? Si wamama ya kuolewa wako? Sasa hawa mama tukiunda uchumi, tuwatengeneze vizuri, watengeneze nywele wakae mzuri, si wako hapo? Na tunasema huu uchumi wetu, rais wetu akiwa hapa, Your Excellency umetuambia na tuko hapo. Huu uchumi turudishe pahali ulikuwa zamani. Zamani kulikuwa mama akienda sokoni, akirudi jioni, watoto wanamngojea kwa gate kwa sababu kuna kitu amebeba. Siku hizi mama anakuja amesimama kama miti, hakuna kitu, hakuna mtoto ya kumkaribisha. Kwa hivyo tunataka turudishe uchumi, mama aweke kitu kwa mfuko.